MCA.
Yeah.
Mr. Speaker, I'm saying coming 2027, I will vie for an MCA seat.
Kara Kamau rateng' ma. Enda MP bwana.
Penye nitasimama mimi najua.
Enda MP.
Sisemi mapema. So, Mr. Speaker, it's very painful and shameful. Sisi kama Wakenya, we ni Mkenya unasimama kwa hii platform unatetea Mtanzania. Na mtu wa kwenu hapa anadhulumiwa.
Eyawa.
Wakati we unakuja hapo unatetea Mtanzania hata mwenye hujui na we mwenyewe hujui Kiswahili vizuri unatetea hapa. Na una kazi. Badala uombe hii serikali yetu autopee kazi, basi yeye upate kazi hiyo Tanzania.
Wanataka majani kwa Suluhu.
Ama unataka kazi Tanzania? Suluhu anakujua. Kuna relative yako huko. So Mr. Speaker, mimi nasema hii.
Kwa Suluhu.
Hakuna siku nitawacha Mkenya wetu apigwe vita, ateswe na nimwache kumtetea. Na Mr. Speaker, wewe naye najua, unajua bibi yangu wewe na Songa Songa. Na bibi yangu ni Mtanzania.
Eyawa.
Simtaki.
Unaachana
Kama Watanzania wako hivyo, mimi naachana bibi yangu, tuko na mtoto mmoja. Sasa kama unajua, bibi yangu niko naye na mtoto mmoja.
aende.
Bibi yangu ni Mtanzania, aende kwao.
Na mtoto ama mtoto?
Hapa Kenya tuko na warembo wengi. Mtoto tunakaa nao ukiona 1 year, 1 year.
Hey.
Ukimchukua huku jua wako wengi hapa.
Juu sisi kama Wakenya, unapata mama anakuja kutesa Wakenya wetu hapa. Wakenya wetu wanafutwa kazi. Na mtu wa Tanzania 1000 ya Kenya ni 1 million huko. Wanafukuza milionea, wanarudisha milionea Kenya. Wewe umewahi jua 1000 ya Kenya ni 1 million ya Tanzania?
Ajui.
Wewe ukiwa na 10,000 hiyo iko na 1 billion huko.
Hey.
Na ka State House.
Ile budget ya Kenya yenye iliandikwa, budget ilikuwa pesa ngapi Kenya? 40 billion. 40 billion hiyo ukiwa na 10,000 ya Kenya, hiyo 240 billion ya huko.
Hey.
40 billion ya huko ni trillion.
Unaweza control nayo budget ya Tanzania. So, wakati wa Tanzania wanafuta billionaires wa Kenya.
Hey, bana tumiria.
Na mimi pia nashangaa. Wewe ni Mkenya. Mtanzania akikuja hii Kenya ununue kahawa ya 10 bob, hiyo ni 1050. Ukinunua kahawa ya 10 bob hapa nje, 1050 ya Tanzania.
Eyawa.
Alafu Madam Suluhu anafukuza mabillionaires wanarudishwa Kenya. Wakenya hawana akili.
Tusie matako.
Hata wewe Mkenya ambao unatoka hapo kutafuta kazi Tanzania, hauna akili.
Eyawa.
Juu hata mimi bibi yangu niliconvince 1000 akapata huko ni 150,000 ya huko.
Kakuja mbio.
Akakuja.
Kuja mbio.
Tutetee Wakenya wetu. Mr. Speaker, wakati sasa tunasema ati Mkenya anapigwa vita na Mtanzania.
Maruchako kelo bao mar jo Tanzania gi jo Kenya ka to
Kwanza wenye hawafai kupiga Wakenya Tanzania ni wa kwanza Mganda. Muganda 100 hapa ni 450,000 ya huko. Ya Uganda. So kuna Mganda na Tanzania. Hao watu currency yao iko chini zaidi.
kama matako zao.
Wakati unafukuza milionea kwenu na wao ndio wanatafuta passport wakikuja nao Kenya. Umewahi ona Mkenya ametafuta passport ya kwenda Uganda? Sisi watu tuna cross barabara hapa katikati. Juu hatuna haja na kwenda Uganda, hatuna haja ya kwenda Tanzania. Alafu ndio hao wanatupiga vita. Mama Suluhu Hassan, sisi wa Kenya warembo wetu, before uvie for election ukuwe na seat, lazima uolewe Kenya. Nashangaa na Watanzania unaweza kuwa president na huna bwana.
Eyawa.
President wa Tanzania hana bwana.
Uko nayo.
So Wakenya wenzetu tutulie, tutetee Wakenya wenzetu. Wakenya wenzetu kuwe na amani. Na coming 2027 kuwa na kura yako, mimi kama Kamau nitasimama. Wakati ikifika nitasema ward yangu, sisemi mapema.
Sawa.
Asante sana.
Asante.